Karibu. Fifi. Bado sijajua ni kitu gani ambacho kinakupa nguvu ya wewe kukatisha mahusiano yetu.
Nahofia uzima wangu.
Ile ni ndoto. Haiwezi kuwa kweli.
Ninamjua Leo. Akigundua kwamba mimi na mpango wa kando na wewe, hivyo unajua atatua. Kwa hiyo ni bora kusitisha mapema.
Uamuzi wako ni sawa, maana jibu la mjinga ukimya. Penzi lako likuwa dawa, rohoni mwangu umeshanigima. Oh, najitahidi nisichachame, lakini bado mzigo mkubwa kichwani umeshanilemea. Najitahidi bado nashindwa, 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 eti kukaa kimya sikupigi.
Fifi. Siwezi kukuacha.
Riko, itabidi iwe hivyo kwa sababu Leo hastahili kufanyiwa hili.
Kwa hiyo mimi ndo nastahili kufanya hivi, si ndio? Ukimya wako unaashiria kwamba sistahili kufanywa hivi.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka.
Kiumbe mimi huwa nakuwa na furaha sana nakuwa na wewe. Usirudie kuniambia maneno hayo.
Siwezi kuumiza moyo wa Leo. Mwili wangu upo kwa ajili yake.
Hii namba sifahamu kabisa. Mimi sijawahi kuwa na fikra za usaliti.
Nahitaji maelezo yanayojitosheleza kuhusu hiyo message. Yaani unanisaliti.
Unanisaliti mimi. Kila siku nahangaika mchana na usiku kupambana tupate pesa kwa ajili yako. Alafu unafanya umalaya. Unafanya umalaya.
Biko mume wangu. Sina neno la kujitetea, ila kama unahisi ukinipiga ni furaha kwako. Nipige umalize kiu yako.
Nini?
Nipige.
Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, ule upendo umetoweka.
What are you talking about?
I'm Leo's wife and you should respect me.
Kwa hiyo mimi ndo nastahili ufanyiwe hivyo, si ndio?
Hapana.
Kumbe
Nahitaji kuwa huru na mume wangu.
yani unaniacha kwa sababu ya ndoto.
We failed to understand each other.
You are the source.
Unaniletea huni? Nakuuliza, unaniletea uhuni? Unaniletea uhuni? Unaniletea uhuni mimi?
Mimi ni mke wako, unaniadhibu bila kosa. Haki ya Mungu nakuapia, mimi simjui alotuma SMS, simjui.
Nani? Leo. Pokea, weka loud.
Bloody.
Hey, Brad. Sasa nitakupigia simu basi, kuna jambo nataka tushauriane. Ikiwezekana uje ofisini au tutakutana nyumbani.
Okay. Okay, sawa Blood.
Blood.
Anakuchiti bado upo naye, hisia, anakupiga bado upo naye, hisia, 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 hisia. Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka.
Habari wakati mume wangu.
Hata nikikuuliza ulikuwa wapi, huna jibu sahihi la kunijibu, kwa sababu hukunipa taarifa wapi unaenda. Kwa akili yako ulizificha tabia zako kipindi cha uchumba, ukihofia nitakuacha. Sasa hivi unazionyesha kwenye ndoa ukidhani siwezi kukuacha. Ndoa sio sehemu ya kukufanya uonyeshe tabia zako zisizofaa. Naweza kukuacha kama ambavyo ningeweza kukuacha kipindi cha uchumba. Tunaingia kwenye ndoa kwa sababu ya amani ya moyo. Ndoa sio sehemu ya kuficha maovu yako.
Moyo umetawaliwa na kiza, mapenzi yamekozea njia, imani imekuwa maumivu, Ule upendo umetoweka. Siku tatu za furaha, siku tatu za maumivu. Ungekuwa kitabu moyo wangu, ningekupa usome. Unanipa adhabu moyo wangu, nanifanya nisonone. Kuna muda minawazaga, labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa, kisa penzi mie nazaririka. Kuna muda minawazaga, labda Mungu asingetukutanisha, maana moyo unavyoutesa, kisa penzi mie nazaririka.
Naomba unisamehe mume wangu
Kwa kosa gani?
kwa kuvunjia heshima, kuendelea kuishi na picha ya mwanaume mwingine katika nyumba yetu.
Maumivu ya kusalitiwa yanaumiza sana. Mke wangu, siku hizi chache nimeishi kwa ugumu, lakini sitoruhusu kuona mwanaume mwingine akikuchukua huku mimi nikitazama.
Amini kwamba hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kunitoa mimi kwako.
Vipi kuhusu picha? Mbona imeondoa furaha yote ya familia yetu? Sababu ile ambayo ilikufanya wewe uondoke kwake ndio inayoweza kukufanya uondoke pia kwenye mikono yangu.
Babe, nakuahidi nitasimama kwa ajili ya kuilinda ndoa yetu. Sitoruhusu iwe rahisi hivyo.
Naamini sana katika kosa la kwanza, kwa sababu ndo maana halisi ya wewe ulivyo.
Namba unayopiga inatumika kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is busy.
Kama kuna kitu chochote unanidanganya, ni bora ukaniambia mapema. Tuna muda mchache sana kwenye ndoa kuliko kipindi kirefu tulichokaa kwenye uchumba. Nakutakia usiku mzuri. Mungu anilindie wewe.
Kwa nini umeamua kubadili chaguo la kutokuachana na mimi?
Nilijihisi upweke sana baada ya kukwambia vile. Halafu najua sio wanaume wote ambao wanajua kuhandle. Mfano tofauti yako wewe na Leo. Wewe ni mchezaji wa ligi kuu.
We.
Halafu Leo yeye anacheza mechi za kichangani. Kwanza hazuru mazoezi. Wala hafanyi maandalizi kabla ya kuingia mchezoni. Anachojua yeye ni kucheza rafu na kupiga mashuti ambayo hayana hata mpangilio. Na ikitokea akafunga goli, basi ujue kashapoteza jitihada za kupata goli lingine. Kwa hiyo basi ni bora tu akabaki kama sabu, akawaacha wachezaji wenye uwezo wamlete ushindi.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu.
Piga simu.
Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho langu, penda kwa nguvu hivi,
Piga simu. Piga simu.
Mume wangu, naomba tumtafute kesho. Huwezi jua mtu sasa hivi yupo na nani. Labda anaweza akawa na mke wake tukaleta ugomvi.
Kumbe unajua kuwa ameoa.
Naomba unisamehe mume wangu kwa kuchelewa kurudi na kwenda kwa bibi bila ridhaa yako.
Sahau kila kitu.
Hani, ninajua nimekukwaza.
Umekuwa na makosa ya kujirudia. Nitakapoacha kukufuatilia utakuwa umeshanipoteza tayari.
Hapana, sijamaanisha hivyo. Ila sio vizuri kupiga simu usiku.
pika bado upo naye. Hisia, hisia, hisia.
Humu ndani humu leo, humu ndani humu. Hapapikiki, hapaliki, hapalaliki mpaka tupate solution ya hiyo message.
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu.
Karibu chakula. Nimekupikia chakula unachokipenda.
Asante. Basi twende tukale wote.
Mimi tayari.
Umeweza kula bila mimi?
Nilishindwa kuvumilia, maana nimekusubiri sana. Hello. Mbona uongei?
Nani mwenzangu?
Nimeona ukinipigia mara kadhaa, sikuweza kushika simu yako. Nani tafadhali?
Ndiyo nilikupigia kwa sababu ulinitumia message.
Sijatuma SMS kwako. Utakuwa umekosea namba.
Umekosea namba? Haya, sawa. Umekosea namba.
Amekosea namba. Kwa hiyo tayari umeshampanga namna ya kujibu.
Nitakusaidia kumtafuta ili uweze kurejesha amani yako. Katika kitu kinaniumiza nikikuona wewe ukiwa hauna furaha. Hivi unafikiri mimi napenda Kumwona mwanamke wangu ambaye ninampenda kwa moyo wangu wote akimwaga machozi yake eti kwa sababu ya mwanaume mwingine. Machozi unayodondosha yana thamani kubwa sana mke wangu.
Naelewa Rio, lakini
Kila moyo una siri, kila tabasamu maumivu. Tunacheka mbele za watu, ila ndani maumivu. Niliamini upendo ushinda vyote, nikasahau kuwa moyo dhaifu. Chozi moyo, chozi macho latiririka, chozi moyo, chozi macho laanguka. Nisingependa kwa nguvu hivi, lakini moyo haulizwi. Unapopenda unapenda tu, na huo ndo kweli wa mapenzi. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Subira ndo uponza mwili, hisia ndo utesa akili. Unampenda hakupendi, mapenzi hisabati. Langu jazi mezamia, wangu mkwezi amenikimbia. Ah, hisia, hisia, anakuchiti bado upo naye. Hisia, hisia,